Unasindikiza je dem amekunyima, bro?
Wa. Nakwambia unasikia ufiti na poa.
Brother man, unasindikiza dem amekunyima. Wewe kwanza hata unafaa akikunyima hivi unamwambia ndio ile mlango kanyaga.
Nakwambia mtu wangu.
Hakuna tichao nini, akikunyima hivi unamwambia ndio hiyo mlango, wewe unajua kwenu kanyaga. We, imagine dem anaitwa Faith na hana imani kwako.
Bro.
Mimi nakwambia mimi bana nashindwa rada ni gani? Kuwa na imani kwangu mtu wangu.
Ai.
Kumbe backshot sio picha za mgongo. Hello. Mnapeleka silabasi ya maisha mbio. Mimi nilikuwa nadhani backshots ni picha za mgongo bana. Kesho semekana watu wenye wako na above 500 ndo wataamka kesho. Walai mimi mwendo na umaliza watu wangu. Hello. Mwendo na umaliza walai, honestly speaking, mwendo na umalizia papo hapo. Pigia simu unakataa kuchukua. Anataka kuambia niko ushago nikuletee nini? Watu wengine wanataka kujifanya mgumu, nakwambia niko ocha nikuletee nini? Hutaki kuchukua simu. Eh? Utapitwa na mazuri hivyo tu. Sasa vile Katelo ametoka, atasikia Arsenal haijabeba ligi ashangae. Hello. Atashangaa sana. Arsenal haijabeba ligi manze. Atashangaa bana. Mi nikikupea advice yoyote ya maisha, ukiniitisha advice, mi nikikuadvise yani, huwa namalizia na siko sure lakini juu ndo usiseme oh, sijui nilikuharibia maisha. Unaweza sema ati oh, ni mimi nilikuambia oh, mimi namalizianga na siko sure lakini ndo usiseme nilikuharibia maisha. Manze. Ati niko na panic attacks. Panic attacks ni jina inatumika na matajiri. Wewe yako ni wasiwasi. Hello. Wewe yako ni wasiwasi ati panic attacks. Panic attacks inatumika na watu wako na pesa. Yako ni wasiwasi. Wajaka wakifika place mpya, yani wameingia place mpya hivi, yani lazima watafute nini place yenye wataita ka Kisumu ndogo. Hello. Lazima watafute place yenye wataita Kisumu ndogo. Lakini wajaka tu bila nyinyi, sijui ka hii country ingekuwa inaendelea. Ruto anafaa atenge siku moja ya kusema ukweli. Hello. Hata sisi tumechoka bana, anafaa atenge siku moja tu ya kuongea tu ukweli. Alafu kurun errands ni ya matajiri. Wewe sema nimeenda hivi ma 1 2 3 na kam. Hello. Na ieleweke bana, ieleweke. Nadhani unanishtua. Niliambiwa nikiwa na miezi 2 nilikuwa nishaanza kula chapo. Hello. Yeah. Yaani kuna watu wanachukulianga usingizi serious. Ati hadi wako na manguo za kulala. Hello. Eh? Yaani kuna watu wanachukulianga usingizi serious. Hadi wako na manguo za kudozi. Masikio umetoboa, mapua umetoboa, eh? Nini, kitovu umetoboa. Lakini ikikuja kwa maisha, maisha bado hujatoboa.
Tumeshangaa sana.
Kuja kwa maisha, so draw the line. Maisha bado hujatoboa. Msee wa mayai anakuuliza nikugongee kama jana. Wewe ukidhani ni mayai, kumbe ni demu yako. Hello. Unadhani ni mayai, kumbe ni manzi yako bana.
Obuli omuntu oboswa.
Hey, pale kitambo kidogo Manzi ungebragia dem ati vile babako anakuanga na pesa. Nowadays huwezi risk. Nowadays, ati kuambia denge ati vile budako ako na pesa manzi. Siku hizi huwezi risk. Ni kubaya. Sasa mse wa Mayolo, sasa mtu anaishi majuu, akiweza kuja Kenya, aoneshwe Joho na aoneshwe as in properties zake hivi, anaweza fikiria Joho ni a successful rapper. Anaweza dhania Joho yenyewe ni a successful rapper. Manze huyu minister of ni minister wa nini, amekuwa minister wa nini? Enyewe serikali ya Kenya bana. Mimi niko na plan bana. Si tuhame. Si tuhame tuachie Ruto hii Kenya peke yake. Tuachie juu sasa ah. Tuachie juu kila mtu amechoka. Tuachie Ruto hii Kenya afanye vile anataka kufanya nayo. Si tuone tuanzie nchi yetu na huko Madagascar. Tuanzie Kenya yetu na huko Madagascar.
Nimeshangaa sana.
Unaangalia hivi dem, unashindwa, ai mbona umanzi huu akwangi ameiva. Ukichunguza chunguza kumbe manzi anaitwa Ivy. Unashangaa juu, lakini Ivy wengi huko wameiva bana. Kama wewe unaitwa Ivy na hujaiva, ay, ay, ay. Have a long way to be. Hadi sio to go, you have a long way to be. Unakumbuka Raima, muda wa science akikuchocha ati weed is an unwanted plant. Sasa hiyo unwanted plant ndio watu wengi wana want. Hiyo unwanted plant ndio watu wengi sasa wana want.
Nimeshangaa sana.
Man. By the way, nyinyi ndo wale wasichana tuliambiwa tusome mtajileta ama kuna wengine? Juu wenyewe vile inaendelea hivi mazee. Tunashindwa ni nyinyi ama kuna wengine wenye wanakuja? Mazee mna mazee. Kashika kakijipiga ndole while on her periods. Sema kumshika red handed.
Hello.
Mazee, watu wengine mazee mko mnaficha akili zenu bana.
Nimeshangaa sana.
Serikali inashangaa, hii ni generation gani imemea pembe hivi? Kumbe hizi ndo tulisoma na zile Longhorn Publishers.
Hello.
Yaani hawajui sisi ndo tulisoma na Longhorn Publishers. Kibaki alitusomesha tukakuwa na pembe. Hao Kibaki alitusomesha bure, hao sasa wanataka pembe zetu zitokee na juu tulisoma na Longhorn Publishers. Sasa tumetoa pembe. Na zirudi hivyo ndo tutaendelea. Changwechi hiyo, changwechi hiyo. Changwechi hiyo. Na unapeleka syllabus ya magari mbio bana. Juzi tulikuwa KDA, saa hii tunaelekea. Si mtatumalizia alphabets, mtatumalizia letters ya sisi future car owners. Cheki kama hiyo bana. Aye, hiyo ni K, hiyo inaelekea saa hii tunaelekea KEA ma K E, KEB. Yaani saa hii, yani nyinyi mtatumalizia alphabet za sisi wenye tunataka kuon gari baadaye manzi. Sasa kama saa hii KD zote, saa hii KDA ni gari mzee. Msitumalizie nini letters bana. Mnaenda mbio jo. Si mtuambie mnafanya kazi gani hata sisi tuingie tuone kama hadi. Unapeleka syllabus mbio ya magari jo. Number plates zina we sasa tunaelekea KE. Understanding tu kidogo na ma colleagues kwa job unaanza kusikia ati oh, tunajua shida moja na nyinyi Gen Z. Sasa ma Gen Z wamefanya nini? Sisi hatuna ubaya manzi, sisi hatunanga ubaya, sisi tunakuwa na ubaya tu tukiguzwa manzi, eh. Sisi maje kama si Gen Z tulie. Tunakosana tu ati tuna nini, tunakorogana tu hivi kidogo naanza kuniingililia ati juu mimi ni Gen Z. Ai, takosana juu. Taandamana huko kwa hiyo kazi nikiwa peke yangu. Ewe, ma Gen Z waulizangu maswali zingine. Ati yo, ati unajua shida yenu nyi ma Gen Z, hamtakangi kusikia, hatutaki kusikia aje. Ngoja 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 ngoja. Acha nikwambie tu kweli, ni disclaimer. Hii baridi hata ukiwa na huo manzi yako hauiwezi ama uiwezi. Najua ni mimi nawaambianga tu kweli, hauwezi hii baridi, hauiwezi. Nataka tu kuambia tu kweli tu, hauiwezi. Yaani unapatana na kasupuka poa karembo kameivisha bed game. Hadi unajiuliza sasa kama aka kako hivi na mamake je?
Nimeshangaa sana.
Unajiuliza kama kaka kako hivi, je, mamake? Ndio maana usishangae mbona siku hizi vijana wadogo wako na masponsore, ni kubaya bana. Ni kunoma.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Alafu unapata mtu ako na 500,000 followers, 300,000 followers na umjui. Yaani huyo mtu hujai mjua, hujui anafanyanga nini? Yaani watu wako na pesa hadi wananunua ma account. Sijataja mtu, lakini unapata yenyewe hata sisi yenyewe itabidi tumepata pesa hadi sisi tununue account. Yaani mtu ako na nini 900,000 anaelekea 1 million followers na ni huku Kenya na umjui, haujui ni nani, hujui anafanyanga nini eh. Alafu tena siku hizi unakaa na rada rada hivi, unakaa ukiangalia hivi rada. Wewe unaona vile watu Msishangae kwa nini ushinda nikiangalia angalia hivi.
Hello.
Wewe ni kubaya bana. Unaweza sikia umekutwa wewe. Kaangeni rada ukae ukiangalia angalia surroundings wewe. You never know wewe.
Niaje man?
Niambie Vuke, mimi niko fiti. Chapie rada ni gani?
Kwani leo ulikuwa wapi? Leo hujakuja job, kwani kulienda aje?
Mi leo manzi, leo nililala mi nilishindwa kuamka, mi nikaona nishinda nikikuja hizo makazi zenu za ufala.
Wa manzi ulimiss a lot bana, ulimiss a lot sana jo. Usikii leo manager jo alikuanga na mood ingine poa manzi.
Yeah? Huyu mmoja mwenye najua?
Manzi, vile ilifika nini, ilifika kitu hapo saa 4 alichukua kila mtu na alituchukua sisi wote akatupeleka KFC. Na hiyo ni breakfast sawa.
Ati KFC? Ai we,
Haki ya Mungu ni mambo gani?
kwani nilihata aje vitu mzuri mzuri?
Alafu sasa vile tulitoka hapo, vile ilifika lunch time, si tunaona tumepelekwa kwa nini, tunaona wana arrange, tukaambiwa tutoke hapo hivyo, unacheki ile grao inakuanga na hapo hivyo nje. Tukatoka hivi tukaona wame arrange ni kaka concert hivi. Buda.
Ah,
Haki ya Mungu ni mambo gani?
ya, wa walai.
Manze Chris Brown alikuja.
Ati Chris Brown?
Manze.
Yeah?
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Huyu mmoja, huyu kampuni yetu.
Manze ulimiss a lot. Chris Brown alikamu. Buda sema walai.
Ah, ya, walai.
Sema wale, alafu tena kuangalia hivi kando kando buda maceleb. Sema buda kukula haga ya nani ya Vera.
Ati Vera tena? Ai,
Buda nilikuwa nimekoma nayo kiongweso.
ai, kwa nini kuna kuanga hivi ni kama si huko? Ati Vera.
Alafu tena after hapo sasa Mr Beast akakuja jioni.
Ati Mr Beast? Ai bana, ai walai manze, ati Mr Beast walai, kwani ali ako Kenya na sijui.
Sema kupatia watu ma iPhone. Sasa mimi niko na iPhone 15 yangu hapa.
iPhone 15. Ah, buda bana jo, ah, mi manze nimesikia nimeboeka walai. Mi hata hiyo kazi nimeacha.
Ulimiss a lot jo bana.
Yani the moment Mungu alisema haya, wale watu wenye wanataka forehead wapange, hata sikungoja malize kusema kwa line. Yani nilitoka mbio, eh? Nilikuwa mbio yenye nilitoka, yani hadi nenda nikigonga watu body kwa barabara waniondokee, eh? Yani I didn't even think twice, I didn't even hesitate. Ai, look at the results now. Oh, oh, oh my God.
Hello.
Oh. Oh my God. Oh. I didn't even hesitate when God said, haya wale wa forehead wakuje hapa.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Cheke, hatukatai mimi na Khalif Kairo tuko na forehead, lakini mbona uniambia ati hela nimerudi defense? Mbona uniambia hela nimerudi defense? Manze nitakosana na watu wengine bana. Defense ni hapa. Mi bado niko na tunywe. Lakini area ya Khalif Kairo ni mbaya. Alafu kuna wale maodi tuliachia FB wa dominate. Unaona kama amepost kimboto hivi wakiwa klabu na mapete mingi kwa vidole. Alafu tena unapenda kupasha madem, sijui shida yao inakuanga gani. Ati sisi tukataiweni keki lakini cream imesha lambo ikaisha. Ati tukataiweni keki lakini cream isha lambo ikaisha. Sasa hivi unijengea mazi guy. Jameni, jameni. Ndio ile mvua huko. Umewahi angalia hivi Yaani ndio hii mvua inakuja lakini you've got nothing to do. Place yenye huko kuna magari lakini haziendi place yenye unaenda. So tu inabidi umetembea. Guy, wala niko mbali. Guy, sasa nashindwa stage. Guy, stage yenye naenda wala iko karibu 1000 kilometers walai. Guy. Taifika saa. Cheki weather. We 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 we. Hadi kuna kaa giza bana. Safaricom juu ni warazi. Watuletee unga ya kulipa mdogo mdogo. Watuletee unga ya kulipa mdogo mdogo. Manze jo, Safaricom nyinyi warazi bana, mtupatie tu unga ya kulipa mdogo mdogo. No disappoint. Makanjo migefao yangu amuoni. Ati sasa imepandisha cha nini choo mbao. Ay ay ay. Choo sasa ni mbao. Heri ni kazi hadi kejani wala. Heri nikatiengie kejani. Kifao buda. Ay yangu na amuoni. Hata nyinyi sasa tutakuwa tunaenda tukiingia tukifika tao tunawasalimia. Hatu na hatuingii choo zenu. Kuna mjui Hidden Gems. Hamjui tunaingia kwa mahoteli kubwa kubwa choo na hatulipangi. Ili ndo talipa mbao. Sonokai. Mwende sana. Ati tumetenga. Tumetenga, tumetenga, tenge, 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 tenge. We, nyie, we sasa fanya kolabo na tenge tenge. Tumechoka bana. Na sisi sasa saa hii mali imefika. Sisi kama ma Gen Z, sisi huwezi tubeba ujinga, tunafunga macho na vitu za ufala ati yo. Sasa hii watu wafunguke macho. Hizo pesa zinatolewa sijui watu wa timu kita wakubwa wanakuja sijui wanatoa sijui 10,000. Hizo ni pesa zenu ati ametoa 10,000, ametoa 50,000, sijui ametoa. Hizo ni pesa zenu za kuiba. Hizo ni pesa zenu zimeibiwa, eh? Saa hii ya kumsitikia kufungwa macho. Saa hii watu wafunguke macho. Saa hii hakuna bunge mtakuja wapake pake na hizo mapesa zenye wameiba bure. Saa hii watu wafunguke, na huo wa kutenga afanye kolabo na tenge tenge ama watengane na hao watu wake. Fucking. Na kwa nyinyi ma MP, kama unajua ulivote yes, usiwahi onekana kwa matanga, usionekane kwa barabara, usionekane kwa makanisa. Juu itakuwa mbaya, eh? Acha tu tuongee tu kweli. Sisi ni Gen Z. Eh? Hiyo 2 milioni ulipewa imekucost freedom yako. Yani msionekane, tutakuwa tunasikia mko wapi, eh? Tunafika, tunasikia mko wapi, tunafika, eh? Yani hiyo hii sasa hii sisi ni Gen Z, sisi hadi tunawa track, eh? Kama tuna track na nyinyi mapasta wa makanisa nyinyi mkiita ma MP walivote yes, nyinyi sasa nyinyi msilaumu watu wakikuja kwa hiyo kanisa yako, usilaumu watu. Watu sasa mahali imefika watu hawatabeba ujinga tena, watu wamechoka. Yaani saa hii hakuna kubembeleza, saa hii tuko serious, we are very serious. Saa hii we are very serious, eh? Hata wazazi wetu wamefunguka macho, millennials wamefunguka macho vile walikuwa wamefungwa, eh? Saa hii wameona wenyewe hii government hii, acha tujiongoze sisi wenyewe. Government ni ya kazi gani? Sisi tujiongoze sisi wenyewe. Mambo live bana. Second term labda urudie Sugoi Secondary. Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika. Siku hizi mazee jo, yaani unajipaka mafuta na bado unaparara. Nimeparara mazee jo, cheki tu. We. Sisi tunaweza protest hadi 2027. Eh? Sisi ni Gen Z, sisi tunakonga tu home. Sasa mlifanya poa kutupatia reason ya kutoka kwa nyumba. Eh? So tunafika tao, tunasumbua, tunasumbua, tunarudi kejani, eh? Ni kama tumetoka shughuli. Sasa tumepata reason ya kutoka kejani. Sisi tunaweza protest hadi 227. Hatunanga haraka. Na hiyo ndio watu wengi wajuangi. Si ni Gen Z. We have nothing to do at home. So tukipata tu chance ya kutetea rights zetu za kukaa kwa nyumba tunatetea. Yeah? Si tunaweza protest sana sisi. Mkingoja tuchoke, woi ole wenu.
Aulizwe swali. Ministry Yake itapata pesa ngapi ndio azalishe chakula? Sema Linturi, wewe unaweza zalisha chakula kweli? Wewe ukiangalia Linturi anaweza zalisha chakula kweli?
Haezi. Hii hata hizi hadi cheo zingine zenye wanapewa. Hiyo tu ni bure.
Kama anakula mbolea analeta udongo. Anasema yeye si yeye.
Leo mama ile siku. Lakini leo niko na skates. Sasa sijavaa ile kiatu imeraruka. Yeah. Leo niko na hizo kiongweso. Wewe alafu tena tunapita design nyingine noma. Yeah. We are not in love, but we are knocking if you want. We are still knocking if you want. If I want to knock, I will knock. Hii si ya kila mtu. So, kwa wale wenye wana believe bado ama wana trust kwa mapenzi bado, kama huyu manzi yako anakupenda, atakupeleka, anaweza kupeleka out. Mademu wanakuanga na do, wanakuanga na do obvious, lakini hizo wamepewa na other men. Amepatiwa na mtu wake bana. Unajua unakuanga side guy tu bana. Kama uparticipate kwa dem, kama upatiangi kitu lakini unasema tu dem ati huko amenipenda. Oi, we hapo we jiondoe buda. We ni side guy. Kuna ule main mwenye anapatia do. Wewe ni side guy, eh? Ogopa. So dem akitaka kupeleka out anaweza kupeleka. Kwa wale, hii ni ya wale wenye wanaamini bado wana trust in love, no. Sasa kuna wale wenye walichoka nayo. Hii barabara ni one way. Na mademu wako mbele yangu. Na kiatu yangu imeraruka hapa nyuma. Alafu niwapite. Ai, tena madawa. Siwezi pita mademu zaidi wanne mbele na najua vile kwanza vile mademu na sororanga mtu. Ai, siwezi pita. Acha niende na pesa yao, acha nikae nyuma yao, acha waseme na wa stop. Siwezi wapita. Alafu tuna kwanza unapita hivi unasikia umenyamaza once. Alafu tena unaanza kuwa topic. Wewe, acha niendanishe na pesa yao mdogo mdogo. Na kama unapiganga wanaume na wewe ni dem, kuoneka kwa description. Sisi wengine hatupendi surprises. Hai, hatupendi surprises. Ati tukikosana tu hivi kidogo, nasikia ki round up kick kia shingo. Yaani wewe uko hapo hauna celebrity crush, lakini mokoro wako ako nayo. Hebu uliza mokoro wako celebrity crush wake nani? Kama sio Kiengei. Celebrity crush wa mokoro wako kama si Kiengei. Ah, ama sijui tuseme nini. Wote wanapendanga Kiengei, wote wamecrushianga Kiengei hadi mokoro wangu. Yeah. Manze huwezi taka dem.
Manze tao huwezi teka dem. Wala hiyo ni kitu iko. Tao ukisimamisha hivi dem anajua wewe ni mwizi. Hata uko unakaa aje mahandi, wewe ni utaona wewe ni mwizi. Yeah, ai. Sasa hadi unasimamisha denge unaona ameshika bagi yake na nguvu, unashindwa denge kwani anadhani unataka kufanya nini? Mimi nataka namba, mimi sitaki bagi yako. Nakwambia tao ni ngumu kuteka dem. Ukiona imeingiana yenyewe ni bazu walai. Tao kuteka dem hivi na muonge hivi na yeye, ai, ataona tu wewe ni mwizi. Ai, tao ni ngumu. Labda tu mkiwa mahali kumetulia. What's up, chat, man? I'm back in my country, man. I miss this country, man. And I decided like to go to come and visit my grandma and stuff like that. And you always know like I've got to go like into an adventure and shit like that. But what the fuck? I don't think this place is safe, man. Look, damn. I don't think this place is safe. Yeah, but as I was saying, man, like I miss y'all, man. And I decided like when I come, and I say like to myself, like when I come back from the States, like I'm going to visit my grandma. So I visited her, and this is the outcome. Yeah, I'm trying to like take a walk and stuff like that. But I don't think this place, I've never come to this place, man. Yeah, what is this place, man? Never, I can't see people. Like, I'm just trying to take a nature walk and stuff like that. Yeah, trying to see what the world had. No, there's nothing like beautiful nature. Take a walk with me, man. Yeah.